Siku ya leo kwa sababu ya ibada ya Jumapili, na tunawakaribisha kwa ibada ya Hewani Gospel Church ambayo inakuja kwako nyumbani. Ningetaka tuombe ili kwamba tuanze ibada yetu. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya Jumapili ya siku ya leo. Bwana, tunaomba ya kwamba Mungu ukashuke, ukanene nasi, ukatubariki kupita neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tunakaribisha mhubiri aje achukue madhabahu ili aendelee. Asante.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ametuwezesha tena kuwa na ibada ya Jumapili.
Amen. Mm-hmm.
Kama mchungaji alivyosema na alivyokuwa akisema, tuna challenges nyingi hasa wakati ambapo tunapitia mambo ya ugonjwa wa COVID-19, lakini kwa nguvu za Mungu hii ndio hali ilivyo, lakini nasi kama kanisa tutaendelea kufanya na kufikisha ujumbe huu katika kanisa la Hewani Gospel Church.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Na kwa sababu ya muda pia na mitandao ambayo tunarusha, unapenda kuenda haraka ili kuweza kufupisha ujumbe ukaingie katika wakati ambao unafaa. Mahubiri yetu ya leo yanapatikana katika kitabu cha Yeremia mlango wa 6 kuanzia mstari wa 16. Nitasoma. Bwana asema hivi, tunaanza na mstari wa 16. Simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi yenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Mstari wa 17. Nami naliweka walinzi juu yenu, wakisema, isikizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikiliza. Mstari wa 18. Kwa sababu hiyo sikizeni, enyi mataifa, mkajue, kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Mstari wa 19. Lazima nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam, matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria wameikataa. Mlango wa 20. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na udi kutoka nchi iliyo mbali? Sadaka zenu za kuteketeza hazikubaliwi, wala dhabihu zenu haziniridhii. Tunaenda katika mlango mstari wa 10 na 21. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, tazama nitaweka makwazo mbele ya watu hawa, na baba na wana wao watajikwaa pamoja, jirani ya mtu na rafiki wake watapotea. Mstari wa 22. Bwana asema hivi, tazama watu wanakuja wakitoka katika nchi ya kaskazini, na taifa kubwa litaamshwa litokalo katika pande za mwisho wa dunia. 23. Washika upinde na mkuki na wakatili hawana huruma, sauti yao huvuma kama bahari, nao wamepanda farasi zao, kila mmoja kama mtu wa vita amejipanga juu yake. E binti Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu naona ni mkali kidogo. Kumbuka Biblia pale katika mstari wa 16 inasema ya kwamba ni njia gani, na Mungu akisisitiza ya kwamba inafaa tufanye uamuzi katika njia ambayo inatuletea manufaa, ama katika njia njema, njia ambayo ni bora. Lakini kuna kitu ambacho kinashangaza hapa ya kwamba licha ya kwamba Mungu anasema ya kwamba tuchague njia iliyo bora, watu hawaitaki hata kusikia hayo maneno ya kwamba tushike hii barabara njema. Lakini nataka kusema hivi katika ujumbe huu mfupi ambao ninaenda kusema, kuhubiri, ya kwamba mnamo njia ambazo ni nyingi na kuna zile njia ambazo zinapendeza wanadamu, kulingana nao wanaona njia za sawa, lakini kumbe ni njia ambazo zina madhara. Si kila njia katika hizi zilizosemwa hapa ambazo ni njia nzuri. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema ya kwamba tusimame katika njia ambayo inafaa, Tuwe watu wa kufanya uamuzi katika njia nzuri. Manake hapa kuna njia ambazo wanadamu wakizishika zinawaletea mapotofu. Kuna njia ambazo wanadamu wakizishika zinaleta hasara. Kuna njia ambazo wanadamu wakizishika zinaleta mateso. Kuna njia nyingi ambazo zina madhara nyingi kabisa. Lakini neno la leo ni kwamba je, wewe unafanya uamuzi kuchukua njia ipi? Na katika njia hii si kwamba ni njia ambayo hatuelewe. Mungu mwenyewe anatumia vifaa ili kwamba kutupatia mwelekeo. Mungu mwenyewe ananena kwa sauti yake akisema njia ndio hii. Kwa hivyo si jambo gumu kwa wewe kuchukua njia ambayo inafaa, maana kuna sauti ya Mungu yenyewe ambayo inatuelekeza tufuate wapi. Katika huo uamuzi wa kufanya njia, Mungu yupo pale katikati kutusaidia sisi tufanye uamuzi ambao unafaa ili kushika ile njia ambayo itatupeleka mahali ambapo panastahili. Kwa hivyo unaweza kujiuliza, labda nashindwa kuamua ni njia ipi ambayo nitaifuata, lakini nataka kusema kwamba utakapomhusisha Mungu ya kwamba akusaidie kuchagua ile njia ambayo ni ya sawa, Mungu atakusaidia. Maana hivyo ndivyo alivyosema. Lakini sitaki kwenda sana huko, nataka niseme ya kwamba je, wewe katika njia hizi ambazo nitazisema, nataka uone faida na madhara ya njia hizi. Sehemu ya kwanza, Mungu anataka tuchague njia inayofaa. Je, tufanye nini? Tukisoma katika vifungu hivi tunakuta kwamba Mungu mwenyewe anatusaidia na msaada wa sauti yake ya kwamba tushike njia hii. Njia hii ndio ambayo inafaa. Pia Biblia inasema katika vifungu hivi kwamba kuna tarumbeta inayolia, ikilia, ikituonyesha mwelekeo wa wapi, njia ipi ambayo inatufaa katika maishani mwetu. Kwa hivyo si vigumu kufanya uamuzi kama umeuliza msaada kutoka kwa Mungu, atakwenda kukusaidia. So katika njia ya kwanza, utakapoichukua njia hiyo, Biblia inasema tukichagua njia inayofaa tutakuwa na raha katika nafsi zetu. Mungu anashangaa kwa nini hatutaki kuchagua kutembea katika njia hiyo? Maana ina faida. Njia hiyo ina faida kabisa. Tunapoamua kuifuata hatuna hasara. Sehemu ya pili ni njia zile zingine ambazo Biblia inasema kwamba tufanye uamuzi ulio busara, lakini tukiamua kuchagua njia zile ambazo ni za hasara, ni hasara zipi ambazo Biblia katika vifungu hivi inatueleza kwamba itakuwa ya hasara na masumbufu yake ni yapi? Biblia inasema Mungu ataweka vikwazo mbele ya baba na wana wao, pamoja na jirani ya mtu na rafiki yake watapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii ni kwamba katika zile njia zingine ambazo tutazifuata zina mambo ya kupotea, utapotea. Unajua kuna kuondoka ufikie mahali fulani lakini hufiki. Huko ndiko kupotea. Unaweza kusema kwa urahisi naenda Gariseni. Barabara za Gariseni tunazijua. Unatoka hapa unaifuatia barabara ya Bani, unatoka unaelekea Gariseni. Unatoka hapo unashika barabara ya Wema, unafika pale Gamba, unapata mwelekeo wa kwenda Gariseni. Lakini utakaposhika barabara ya Kulesa kwenda Kulesa Sailoni, haiwezi kufika Gariseni, ambapo njia nyingine ambazo zinasemekana zitaleta kupotea. Kwa hivyo hapa ni muhimu kwetu sisi kuchagua ile njia ambayo hailete uharibifu na inafikisha pale mahali ambapo panafaa. Kwa hivyo hapa kuna njia ya kupotea katika njia zile zingine ambazo ni za upotofu. Tena sehemu ya pili, Mungu ataleta jeshi katikati ya nchi yetu, watakuja kupigana nasi, hapo tutakuwa na dhiki kuu. Tunaona hata wakati huu tukiishi, tutakaposimama, kataa kusimama katika njia ambayo inafaa, nchi yetu itakuja kutawaliwa na watu wengine. Maana wako wanakuja kwa nini? Kwa sababu sisi tumekosa kuchagua ile barabara ama njia inayofaa. Kwa ile pigo ambalo Mungu atafanya, ataleta wageni, watakuja na silaha, watakuja na magari, watakuja wakiwa hawana huruma na mtu, na hii ardhi tutapoteza. Tutapoteza kwa nini? Kwa sababu tunaishi katika njia zetu, hatuishi katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo tunakuta kwamba katika hizi njia zingine ambazo tutazifuata kuna madhara ambayo ni madhara yetu sisi, ni madhara kwa watoto wetu, ni madhara kwa jamii zetu zitakazokuja miaka ijayo. Itakuwa makosa tumeyafanya sisi kwa sababu hatukuwaelekeza ama sisi wenyewe hatukuchagua ile njia ambayo inafaa. So kwa nini tukifikia katika hitimisho letu, Ni kwamba nalihimiza kanisa, nami nikiwa mmoja wao, ya kwamba ni vizuri kuchagua njia inayofaa na pia kusikia sauti ya Mungu ya kwamba Mungu anasema nini. Ni vizuri kama kanisa tusikie tarumbeta ambazo zinapigwa kutuelekeza katika ile njia inayofaa, ili tusiingie katika upotofu, ili tulinde nchi yetu isije ikapewa mataifa. Kwa hivyo kuna faida kutembea katika njia ambayo inafaa, kuna faida. Na kama Wakristo tunataka kwenda kurithi uzima wa milele, tutaingia katika uzima wa milele namna gani ikiwa hatushike ile barabara ambayo inatuelekeza katika uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. So hapa kuna mambo ya kwamba inabidi tukae kiroho, tusikie sauti ya Mungu inasema nini kama kanisa. Tujue katika wakati huu ambapo mambo mengi yanafanyika kama kanisa, tusikie sauti ya Mungu inasema tufanye nini. Unajua, kama hatukusikia sauti ya Mungu na kufuata vile anatuelekeza, tutafanya mambo yetu ambayo itakuwa ni chukizo na hayatatufikisha pale mahali ambapo inafaa kama kanisa tuende. Kuna mambo mengi, kuna magonjwa wakati huu, kuna uchawi, watu wanarogwa, tufanye nini? Unakuta mtu anarogwa, anaona njia kwenda kutafuta mganga apatie uponyaji. Hapana, kuna njia ambayo lazima tuifuate ili tupokee uponyaji kama kanisa. Lazima tufuate zile taratibu. Na niendelea kurudia kwamba ni vizuri tusikie sauti ya Mungu anasema nini. Maana tunafikia mahali kuna njia nyingi, hatuna uamuzi tushike njia ipi. Lakini nashukuru kwa sababu sauti ya Mungu inanena kila wakati, barabara ndio hii. Lakini wanadamu hawataki kusikia hivyo ndio neno la kusema, wanashika zile njia zingine. Bwana Yesu asifiwe. But neno la Mungu leo inasema tuchague njia ambayo inafaa, na hii njia ndiyo ambayo itatupa baraka, na hii njia ndiyo ambayo itatupa kuendelea, na hii njia ndiyo ambayo itatufikisha katika kurithi ufalme wa Mungu. Hii njia ni ile ambayo itatupatia wokovu. Hii njia ni ile ambayo itatuongoza kufanya mapenzi ya Mungu. So hakuna kitu cha zaidi kanisa ambacho nataka kuachia, lakini nasema kwamba kanisa la Hewani Gospel tukae tukimtazama Mungu na kusikia sauti yake anasema katika njia hizi tushike njia ipi, ili tusifanye uamuzi wa makosa, tusije tukaleta hasara kwa watoto wetu, tusije tukaleta hasara kwa wajukuu wetu kwa sababu ya kuwaelekeza katika njia ambazo hazifai. Naombea hata wakati huu ambapo tunapitia hali ngumu ambazo hazieleweki, nasisitiza kwamba kama kanisa ni vizuri tufanye ibada zetu za nyumbani kama kawaida, maana hiyo ndio njia. Nasisitiza kwamba Mkristo asiyefanya ibada ukamilifu wake una kasoro. Tusikae nyumbani shetani atuchallenge tu kwamba tunangoja korona iishe ndio tuanze ibada za kanisa. Hapana, utapotea. Hii itampa nafasi shetani kukuelekeza wewe kushika ile barabara ambayo ni mbovu ya upotofu. Tusimame imara kama kanisa, tumshinde shetani katika majaribu haya ambayo anayaleta. Tusimame imara, hata kama mambo ni magumu, tusimame imara. Mungu hawezi kutuacha. Angalia, hakuna njaa saa hii kanisa la Hewani Gospel. Ukienda kuteremsha mshipi pale unanasa samaki. Unajua ni vile Mungu anakujali. Ni kwa sababu Mungu amekuona wewe mshirika una shida ya fedha. Mungu anatoa neema kwa sehemu zingine. Wewe simama imara katika ibada zako. Wewe mtolee Mungu katika ibada zako. Wewe enda ukamwabudu Bwana katika ibada zako, na utaendelea kuona ukuu wa Mungu ukifungua baraka maishani mwako. Ujumbe huu unapatikana katika WhatsApp, katika mtandao ule wa Hewani Gospel Church. Pia ujumbe huu unapatikana katika YouTube Hewani Gospel Church. Pia ujumbe huu unapatikana katika scripts ambazo ujumbe unaandikwa vizuri, unatumwa kwa makanisa. Upate ujumbe huu, ushiriki nao kwa wenzako, ushiriki nao kwa makanisa mengine. Unaweza kutuma ujumbe huu katika sehemu yoyote ya nchi hii ili nao wapate kubarikiwa kama unavyobarikiwa. Mungu awabariki, na ningependa kufunga kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa muda mfupi ambao Mungu umetusaidia ili kunena ujumbe huu ambao Bwana umeona ni vyema kushiriki nao kwa sababu ya kanisa la Hewani Gospel Church na wale wengine ambao pia Mungu watashiriki katika ujumbe huu. Ninaomba neno lako Mungu kalitie nguvu, Baba kalitie nguvu ili kwamba Baba likalete mabadiliko katika washirika. Mungu, ninakuomba kwamba ukaliamshe kanisa na kulihimiza katika kufanya ibada. Baba, ni ibada zao binafsi wanazozifanya ambazo Mungu utashusha baraka. Ni ibada zao kupigia wewe magoti kibinafsi, ndipo ambapo Mungu utashusha baraka. Lisaidie kanisa Bwana katika wakati huu.
Endelea kujifunua kwao. Mungu, kuna mambo magumu ambayo labda watakuwa wanapitia, wengine ni wagonjwa, wengine wamerudi nyuma kiimani. Baba, ninakuomba kawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunangojea maneno ya ushuhuda ya kwamba Bwana wamelisikia neno lako wakapokea uponyaji. Tunaomba kusikia kwamba wameyafuatilia maombi haya wakapata kuponywa, wakapata mahitaji yao, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo. E Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Barikiwe.